Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Nipo katika kijiji cha Karuko, kata ya Katete, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa, ambapo watu wawili na ng'ombe mmoja wamefariki dunia kwa kupigwa na radi. Nikiwa hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na ndugu wa marehemu, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa mtendaji wa kijiji hiki. Wametuelezea kwa kina namna tukio lilivyotokea. Mimi ni Wilson TZA.
Tulikuwa ndani hapa tukashangaa watu wanakimbia barabarani. Alikuja mdogo wangu hapa akatoa taarifa kwamba kuna watu wameungua na radi huko shambani. Tulitoka hapa mbio kwenda kufika pale sehemu ya tukio. Kiukweli watu wote tulilia, tulihuzunika. Tulipofika pale kuangalia mili ya marehemu jinsi na ng'ombe, yani watu tuliumia sana. Tukakuta watu wanalia pale, ni majonzi. Tulikaa kama dakika 10 za kusikitika tu, maana ilikuwa ni majonzi. Watu tuliumia sana, kutoa machozi. Ndipo tulianza prosesi za kufunga miti, kutengeneza machela na kuanza kurudisha huko. Kiukweli tulivyofika hapa kijijini watu walilia sana. Kiukweli jambo hili limesikitisha sana watu. Kama kuna mtu aliyefanya hiki kitendo, kiukweli sio vizuri. Kwa mambo kama haya inaumiza na inasikitisha. Kama uko hapa na watu wanalia hivi, wanajaa kwa majonzi kama haya, sio vizuri.
Mwisho kuongea na mama yangu ilikuwa jana, siku ya tukio. Tulikuwa shambani na mama. Mama alikuwa anapalilia shambani. Nikasema mama, kwa kesho tunaenda kupanda mahindi. Nitaenda na nani? Basi niende na dada. Mama akasema hapana, dada yako ataenda hospitalini maana nikachanga. Nikasema basi tutaenda na wewe. Kwa ndo mvua ikawa inajipanga kuja. Nikasema mama, basi natangulia nenda nyumbani. Mama akasema basi na mimi ngoja kamebaki kadogo, ngoja nimalizie. Nikasema sawa, nikaondoka. Kwa mvua ilipokuja, kuna nyumba baba amejenga kule kule shambani, nikaingia mle. Kulikuwa na baba mkubwa, baba mdogo na wadogo zangu. Pia dada walikuwa na mama walibaki kule kule pia na watoto. Kwa tulivyokaa mle kwenye nyumba ya baba mle, tukasikia mtoto analia. Ni nani huyo? Alafu yuko peke yake. Kuna blaza fulani tulikuwa naye. Akasema jamani, oneni mtoto huyo anakuja alafu analia yuko peke yake. Kuchungulia nikasema huyu ni mdogo wangu Richard. Kumuuliza alipofika akasema kaka, nendeni mkamuone dada ameanguka. Ameangukaje? Akasema sijui. Nikasema nikatoka kwenye mvua nikakimbia. Kufika nikakuta mama mkubwa na mama mdogo wapo chini. Nikasema dada, imekuwa kuwaje? Mama wadogo zangu akasema kaka, hata sisi hatujui, tukuulize wewe, kwani kuna nini? Maana nilikuta wanalia. Nikasema wadogo zangu, hata mimi sijui kitu. Baba akaja. Nikasema baba, tunafanyaje hapa? Baba hakuwa na cha kuongea, akabaki anashangaa. Baba, tunafanyaje? Haongei. Ndo baba mkubwa akaja, akawabeba wale wajomba, wadogo zangu akaja ambao tulikuwa nao kule nyumbani. Wakaja wakawabeba dada zangu. Ndipo walifanya utaratibu wa kupigia watu simu huku nyumbani. Ndo walipiga simu, ndo watu wakawa wanakuja. Na mimi ndo nikawa narudi, nikawaacha kule, ndo mimi nikawa narudi nyumbani. Kwa mwisho wa kuongea na mama yangu ilikuwa jana siku ya tukio hiyo hiyo.
Ilikuwa jana mnamo wa saa 5 takriban kwenda saa 6. Mvua kubwa ilianza kunyesha yenye mingurumo na radi kali. Baada ya muda nikawa nimepewa taarifa kwamba kuna watu wawili wameungua na radi pamoja na ng'ombe mmoja. Ilibidi nichukue simu yangu nianze kutolea taarifa mbalimbali kwa viongozi wangu. Moja, nilianza kwa DC mwenyewe, baadaye kwa mtendaji wa kata, baadaye afisa maendeleo na sehemu mbalimbali zilizohusika ikiwepo ni pamoja na askari. Tuliweza kupandisha hadi mlimani Tukakuta ng'ombe amebanwa katikati, upande huu mti na upande mwingine jiwe. Tukawa tunarudi mpaka sehemu ya tukio. Watu hao wawili waliokufa, mmoja wapo anaitwa Ivani Nachone mwenye umri wa miaka 22. Wa pili Lozi na Kazwe mwenye umri wa miaka 42. Ivani Nachone ameacha familia watoto wawili, na Kazwe ambaye ni Roza ameacha familia watoto 7. Sijachanganua kuona ni wa kike wangapi, wa kiume wangapi.
Naam, pengine kwa tukio kama hili ni tukio la kushtua sana, na katika kijiji hiki cha Karuko ni tukio la ngapi na wananchi wamelipokeaje pengine?
Ili tukio kwangu hata wananchi wamesema ni ya kwanza, na wamelipokea kwa masikitiko makubwa sana, na kwa sababu wengine mama ameacha watoto wawili bado mdogo sana. Huyu hata huyu Roza na Kazwe ameacha watoto 7, vijana wapo hawajaoa. Ni tukio la kusikitisha kijiji kizima, sio kijiji tu, ni karibia taifa zima.